Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitawafundisha jinsi ya kujitibu mafua na kifua pale nyumbani. Kama una mafua na una kifua, wakohoa, alafu uko na mafua ambayo yale yanakusababisha kichwa kinakuuma, unasikia viungo vimevunjika, chenye utafanya, utachukua karafuu kijiko kidogo cha chai. Karafuu yani ile size ya kijiko kidogo, lakini ile kijiko kidogo hautakijaza, utateka tu zile karafuu zako, utatia kwa kinu. Utachukua na tangawizi moja mbichi, utaiosha vizuri, usiitoe maganda, utaiosha, utaikatakata, utie kwa kinu, kisha utaponda. Ukiponda utatia kwa sufuria, alafu utatia kiasi cha maji cha vikombe 2.5, alafu utaibandika, uiache ichemke ile tangawizi yako mpaka pale itakapokuwa imebadilika rangi, kwa sababu ya zile karafuu, yale maji yatatani, yatakuwa kama yani, yatabadilika rangi, yatakuwa meupe kama vile yalivyokuwa. Utachuja, alafu utakunywa kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni kwa siku 3. Sawa? Utakunywa ile tangawizi na mchanganyiko wako wa karafuu asubuhi na jioni kwa siku 3.